Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom wherever you are. Na kusalimu katika jina safi la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel, madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Kwa neema na kibali cha Bwana, Bwana ametupatia neema ya kukutana tena siku ya leo popote unapotazama kutokea ndani ya taifa la Tanzania na nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Bwana ametupatia kibali na neema ya kuwa pamoja siku ya leo na kujifunza mambo mbalimbali ya kiroho. Lakini Bwana ametupatia kibali na neema cha kujifunza mambo yatakayotusaidia na kubadili maisha yetu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu, Bwana jana alinipatia ujumbe ambao natamani tujifunze kwa pamoja, na utakuwa ni mfululizo wa somo hili. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na somo la kuvunja madhabahu, na mpaka hapo tulipofikia Bwana ametupatia maelekezo ya kujifunza somo lingine kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo Mungu ametupa, na wakati mwingine tunaweza tukaendelea kufundisha zaidi kuhusu kuvunja madhabahu, lakini Bwana ametupatia neema ya kujifunza somo lingine, na somo hili nalitambulisha kwa mara ya kwanza kuwa na sehemu mbalimbali za kujifunza na mara kadhaa tutajifunza kwa muda, na tutajifunza somo linaloitwa Divine Favor. Hallelujah.
Amen.
Tutajifunza somo ambalo linaitwa kibali cha kiungu. Kibali cha kiungu. Tujifunza somo linaloitwa kibali cha kiungu. Bwana amenipa maelekezo. Bwana akaniambia wafundishe watu wangu juu ya kibali cha kiungu, kwa sababu hakuna kitu kibaya katika maisha kama kutokuwa na kibali ama kukosa kibali. Hakuna kitu hatari kwenye maisha kama kukosa kibali. Hakuna kitu kibaya kama kukosa kibali. Hakuna kitu kinaumiza kama kukosa kibali. Hakuna kitu kinachosha kama kukosa kibali. Kuna watu biashara zao haziendi, sio kwa sababu hawajui biashara, lakini ni kwa sababu kibali chao kimeibiwa. Kuna watu kibali chao kimeibiwa. Kuna watu ndoa zao ni kama haziko sawa, sio kwa sababu hazikutakiwa kuwa sawa, lakini ni kwa sababu kibali kimeibiwa. Bwana alinipa maelekezo ya siku ya jana, nikamshangaa Mungu, nikasema nitafanya kama Bwana alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwanadamu yote ameumbwa katika hali ya kupenda kukubalika. Mwanadamu yote ameumbwa katika hali ya kupenda kukubalika, na kwa hiyo mwanadamu yote ili akubalike lazima awe na kitu kinachoitwa kibali. Biashara yako ili ikubalike lazima ifunikwe na kitu kinaitwa kibali. Huduma yako ili ikubalike lazima kuwe kuna kitu kinaitwa kibali. Hakuna mtu atakuja kukaa chini kukusikiliza wewe ni mtu unatengeneza content, wewe ni mwana biashara. Hakuna mtu atakaa chini kukusikiliza kama hauna kibali. Nimeona kuna watu wanaenda kwenye maduka fulani, ila hali bidhaa za maduka hayo si nzuri kwa kiwango kile, tofauti na maduka mengine, lakini kitu kinachowasaidia watu ni kibali. Hakuna kitu cha thamani sana kama kuwa na kibali. Kuna watu ndoa zao zimenyang'anywa kibali na shetani. This is an introduction, leo ni mwanzo na ni utangulizi. Kuna watu ndoa zao zimenyang'anywa kibali na shetani. Nisikilize, ukikosa kibali, hata kama ukifanya kitu kizuri hakitaonekana kizuri. Kuna jambo la kushangaza sana, ukikosa kibali, hata kama ukivaa ukapendeza hautapendeza kama huna kibali. Ukifanya biashara bila kibali, biashara haiwezi kwenda. Kuna wafanya biashara wameibiwa kibali. Kuna watu wanafanya mambo yao yanakuwa ni magumu, vitu vyao haviendi kwa sababu wamekosa kibali. Nisikilize, saa utakapopata kibali mambo yataenda kwa wepesi. Kuna mambo hayaendi kwa sababu umekosa kibali. Bwana ameniagiza na amenituma nikufundishe juu ya kibali cha kiungu, na kwa neema na rehema za Bwana, Bwana atakupatia kibali katika jina la Yesu. Unaona mambo yanakuwa magumu kwako, it's simply because hauna kibali kwenye maisha yako. Unaona kuna vitu vinakataa kwenda, ni sababu kubwa ni kwamba hauna kibali kwenye maisha yako. Huduma inawezekana kwa wepesi kama kibali cha Mungu kipo, na kibali kinafanya mambo yaende kwa kasi. Kibali kinafanya mambo yaende kwa kasi. Sasa pia nimefundisha kuhusu roho ya kucheleweshwa. Sasa pia unapoona unacheleweshwa, unatakiwa pia ujiulize kama kibali chako kiko sawa. Kati ya vitu vinavyosababisha roho ya kucheleweshwa ifanye kazi ni kukosa kibali pia. Kuna watu wamekosa ndoa kwa sababu wamekosa kibali. Kuna watu wamekosa wateja kwa sababu wamekosa kibali, sio kwa sababu wamelogwa. Kuna watu wamekosa biashara nzuri kwa sababu wamekosa kibali. Kuna watu wana experience za kazi, kuna watu wana ufahamu wa kazi, kuna watu wana akili, kuna watu wana ufaulu mzuri, wapo wamesoma vyuo vikubwa lakini wamekosa kibali, wakakosa kazi. Kuna watu wana uelewa mzuri, kuna watu wanaenda kwenye interview, ana uelewa mzuri, ana uwezo mzuri, ana capacity nzuri, ana ufaulu mzuri, alifaulu vizuri chuoni, ana GPA nzuri, form 4 alifaulu vizuri, ana sifa zote, ana vigezo vyote, lakini akikosa kibali amekosa kazi. Ukikosa kibali umekosa maisha. Kama una kibali hauna maisha. Nataka nikwambie kibali ni mtaji zaidi ya pesa. Kuna watu wapo kwenye viwango fulani kwa sababu Mungu alifunua kibali kwao, wakakubalika kwa watu fulani. Mungu akafunua kazi kwao, Mungu akafunua biashara nzuri kwao, Mungu akafunua vitu fulani fulani kwao. Kwenye mfululizo wa somo hili pia nitakufundisha namna ya kutunza kibali ambacho Mungu amekupa, kwa sababu kuna watu wanapewa kibali na Mungu wanakichezea na baadaye Mungu anachukua, kwa sababu hakuna cha Mungu kinachoenda kwa mtu bila Mungu kukifuatilia. Siku ile ambayo Mungu atakupa chochote, uwe na uhakika Mungu atakifuatilia. Kwa hiyo saa ambayo kitakuja kwako na Mungu akafuatilia akaona haufanyi sawasawa na mapenzi yake, haufanyi sawasawa na anavyopenda, haufanyi sawasawa na anavyotaka, uwe na uhakika asilimia zote ya kwamba kibali kitanyang'anywa. Kuna watu ukiona umenyang'anywa kibali, umenyang'anywa pesa. Ndio maana nakwambia kibali ni zaidi ya pesa, kibali ni maisha. Hallelujah. Let me tell you, maisha ni gharama sana kwa mtu asiyekuwa na kibali. Maisha hayasongi kwa mtu asiyekuwa na kibali. Yasikia mtu anakuambia maisha yangu ni magumu sasa hayaendi. Maisha yangu hayasongi. Maisha yangu yamezuiliwa. Maisha yangu yana vita. Kwa mtu asiyekuwa na kibali, maisha ni magumu. Lakini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ya hai, Bwana akufungue na akupe kibali kwa damu ya mwanakondoo. Sikiliza, maisha yako yanaakisi kile ulicho nacho. Maisha yako yanawakilisha kibali ulichobeba. Ukitaka kujua kiwango cha kibali ulicho nacho, angalia kiwango cha maisha ulionayo. Utagundua kama una kibali au huna kibali. Ukitaka kujua kiwango cha kibali chako, angalia kiwango cha maisha yako. Maisha yetu yanaakisi vibali vyetu. Kuna watu wamekosa biashara fulani, kuna watu wamekosa kazi fulani, kuna watu wamekosa watu fulani wa muhimu kwenye maisha yao, kuna watu wamekosa nafasi fulani za muhimu sana kwenye maisha yao kwa sababu tu walikosa kibali. Lakini nakutangazia na nakutamkia kwa jina la Yesu, Bwana Mungu akufunulie kibali kwa jina la Yesu. Bwana Mungu afunue kibali kwako kwa jina la Yesu. Bwana Mungu alete kibali kwako kwa jina la Yesu. Bwana Mungu akupatie kibali kwa jina la Yesu. Na kwa mfululizo wa masomo haya Mungu atakusaidia na Mungu atakupatia kibali. Haleluya. Kibali kikiibiwa, hata kama ulifanya vizuri, my friend, hautakubalika. Kibali kikiibiwa, hata kama ukifanya vizuri hautakubalika. Unaweza ukashangaa watu wanakukataa. Unaweza ukashangaa unafanya mambo ni kama watu hawayaoni. Unaona unafanya mambo ya maana alafu watu wanaona kama vile haufanyi kitu cha maana. Unaona unafanya vitu vya msingi alafu watu wanaona kama haufanyi vitu vya msingi. Unaona ulifanya vizuri lakini watu wanachukulia kama you didn't do anything, you did nothing. Oh my God, sijui nikufundisheje. Lakini kibali kikiibiwa, umeibiwa maisha. Hata kama umeoa una familia, hata kama umeolewa ni mwanamke una mume, hata kama ni mwanaume una mke wako, you can do things, unaweza ukafanya vitu vizuri, lakini kwa sababu umeibiwa kibali, hakuna kitu kitaonekana. Na kati ya kitu kinasababisha juhudi za watu zinasahaulika kwenye mioyo ya watu ni kukosa kibali. Kuna wale wakifanya kitu kidogo, wanafanya kitu kidogo lakini unforgettable, kitu kidogo lakini hakisahauliki. Lakini umefanya vitu vingi, umefanya vitu vikubwa, no one cares, no one cares. Hakuna anayejali, hakuna anayechukulia kwa uzito wake, hakuna anayechukulia kama ni jambo la maana. Ujue kabisa umeibiwa kibali. Maisha ni mepesi sawasawa na kibali ulicho nacho.
Maisha ni mepesi sawasawa na kibali ulicho nacho, na maisha ni magumu sawasawa na kibali ulicho nacho. Na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akupe kibali. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokizungumza mahali hapa, na sijui kama kuna mtu anapata ufahamu huu wa roho ya kwamba kuna vitu kwenye maisha yako haviendi kwa sababu hauna kibali. Labda kuna watu ungekutana nao wangebadilisha hatima yako, kuna watu wangebadilisha future yako, kuna watu wangebadilisha, wangekuwa destiny helpers. Kuna watu wanakutana na watu ambao walikuwa ni wasaidizi wa hatima zao, lakini wameshindwa kuwasaidia kwenye maeneo ya hatima zao kwa sababu vibali vyao vimeibiwa. Na kati ya kitu ambacho ni muhimu kukitunza duniani, kati ya vitu vya muhimu kutunza ni nafasi ya kibali. Sasa unapopata kibali kwa mtu, unapopata kibali kwa Mungu, amua kukitunza kibali, kwa sababu kikiibiwa, you will suffer the consequences. Kikiibiwa kibali utaumia. Hata ukipata watu kwenye maisha yako kisha unawatunza, na hicho ndio kinaakisi kibali chako, kwa sababu wakipotea na wakiondoka, ukipoteza nafasi ya kuaminiwa ambayo Mungu amekupatia, umepoteza maisha yako, umepoteza future yako, umepoteza prosperity yako, umepoteza progress yako. Unahitaji kibali ili kutoka hapo ulipo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwenye mfululizo wa masomo yetu tuna maombi ya kuomba kibali, na kwa neema ya Bwana tutakapomaliza mfungo wa maombi wa siku 40, tutaanza mfungo mwingine tena kwa muda ambao nitatangaza wa kuomba kibali kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kibali ni maisha. Hakuna maisha hakuna kibali, hakuna maisha hakuna kibali. Lakini Mungu ana nguvu za kurejesha kibali chako kwa jina la Yesu. Hata kama ni watu walikuchukia, Mungu ana nguvu ya kurejesha kibali kwa jina la Yesu. Hata kama ni watu walikukataa na kutangazia, Mungu ana nguvu ya kurudisha kibali kwa jina la Yesu. Hata kama ni watu, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 16 na mstari wa 7, maandiko yanasema nini hapo? Bwana ametupa neema ya kupata haraka. Maandiko yanasema kwa rehema na kweli uovu husafishwa, na wenye ulimi wa upotofu. Kitabu cha mstari wa 7, maandiko yanasema nini hapo? Yesu maandiko yanasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Ndio ukianzia mstari wa 6 anasema kwa rehema na kweli uovu husafishwa, na kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Lakini mstari wa 7 anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Nisikilize, Mungu anaweza kukupatia kibali mpaka kwa maadui kama njia zako zikimpendeza Bwana. Nitakufundisha namna ya kukipata kibali, na ninataka nikufundishe uelewe mtu anapozungumza kibali, uelewe kibali ni nini. Kuna kazi, kuna contract, kuna mikataba ya kusaini, kuna mtu unatakiwa ufanye naye kazi, kuna mtu unatakiwa ufanye naye biashara, kuna watu wanatakiwa wakusaidie, kuna watu wanatakiwa wakuinue hapo ulipo. Nisikilize, Mungu huinua watu kupitia watu. Mungu hubariki watu kupitia watu. Mungu hutenda kwa watu kupitia watu. Mungu hatashuka na mbawa kutoka mbinguni akaruka. My friend, malaika wa Bwana hawatashuka kutoka mbinguni na mbawa na mavuvuzela, hawatashuka na vuvuzela, hawatashuka na matarumbeta, hawatashuka na matrumpet kuanza kupiga mangoma na madrama, hawatashuka hivyo. Mungu hukutana na watu kupitia watu. Mungu huinua watu kupitia watu. Mungu hubariki watu kupitia watu. You need people for your success. And you will not succeed if your favor is stolen. Hautafanikiwa kama kibali chako kimeibiwa. Rabadoza ida. Nasema hautafanikiwa kama kibali chako kimeibiwa. Ikiwa kibali chako kimeibiwa, rafiki, hautafanikiwa. Kwa hiyo unahitaji kibali ili kutoka hapo ulipo. Unahitaji kibali cha Mungu kufunike ili kuvuka hapo ulipo. Unahitaji kibali cha Mungu kufunike ili kuvuka hapo ulipo. Mungu anaweza kufanya adui zako wakupende. Mungu anaweza kufanya wanaokuchukia wakuletee wateja. Mungu anaweza kufanya wanaokukataa wakuletee faida. Mungu anaweza kufanya aliyekuchukia akurejee tena. Kibali chako kirejeshwe kwa jina la Yesu. Nami nitangaza kibali chako kirejeshwe, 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 kirejeshwe kwa jina la Yesu. Kibali kirudishwe. Aliiba kibali chako anyang'anywe mara saba. Aliyechukua kibali chako anyang'anywe mara saba. Aliyeiba kibali chako anyang'anywe mara saba. Maadui aliyechukua kibali chako wanyang'anywe mara saba. Giza lilochukua kibali chako linyang'anywe mara saba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Ninakutangazia kibali chako kimerejeshwa, kibali kimerejeshwa, kibali kimerejeshwa. Unakubalika tena, unasikilizwa tena, wanakutazama tena, wanakusikiliza tena, wanakuona tena, wanaiona biashara yako, wanaona duka lako, wanaona huduma yako, wanaona kipawa chako, wanaona kipaji chako, wanaona juhudi zako, katika jina la Yesu Kristo. Nasikia Roho Mungu ananiambia hapa, kibali kikiibiwa, hata ukiweka juhudi, juhudi hazitaonekana. Kuna watu wameweka juhudi na hazionekani. It is simply because they are favor. Kibali chao kimeibiwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Funike Bwana kwa kibali chako, kibali chake Bwana kikufunike kwa jina la Yesu. Soma kitabu kile cha Ezra sura ile ya 7 na mstari wa kwanza. Maandiko yanazungumza nini? Hapa kuna mambo mengi sana ambayo utayaona. Inasema, ikawa baada ya mambo hayo, wakati wa kutawala kwake Artashasta mfalme wa Uajemi, Ezra mwana wa Seraya mwana wa Azaria mwana wa Akila mwana wa Shalumu mwana wa Shalumu mwana wa Sadoki mwana wa Ahitubu mwana wa Amaria mwana wa Azaria mwana wa Merayothi mwana wa Zeraheli mwana wa Uzi mwana wa Buki mwana wa Abishua mwana wa Finehasi mwana wa Israeli mwana wa Haruni kuhani mkuu. Huyo Ezra akakwea kutoka Babeli, naye alikuwa mwandishi mwepesi katika sheria ya Musa aliyokuwa ameitoa Bwana Mungu kwa Israeli. Naye mfalme akamjalia matakwa yake yote, kama mkono wa Bwana Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Nao wakakwea baadhi ya wana wa Israeli na makuhani na Walawi na waimbaji na mabawabu na Wanethini ili kwenda Yerusalemu katika mwaka wa 7 wa mfalme Artashasta. Naye Ezra akafika Yerusalemu mwezi wa 5 katika mwaka wa 7 wa mfalme huyo. Maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi na usiku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa 5, kama mkono wa Bwana Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kuifundisha na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Basi hii ndio nakala ya waraka wa mfalme Artashasta aliyompa Ezra kuhani mwandishi na mwandishi wa maneno ya amri za Bwana na sheria zake alizowapa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa wafalme kwa Ezra kuhani mwandishi wa Torati, Mungu wa mbinguni, salamu, kumiliki wa kadhalika. Natoa amri ya kwamba wote walio watu wa Israeli na makuhani wao na Walawi wao na ufalme wangu wenye nia ya kwenda Yerusalemu kwa hiari yao wenyewe waende pamoja nawe, kwa kuwa umetumwa na mfalme na washauri wake 7 ili kuuliza habari za Yuda na Yerusalemu kwa sheria ya Mungu wako, ili kwa sheria ya Mungu wako iliyo mkononi mwako, na kuichukua fedha na dhahabu ambayo mfalme na washauri wake kwa hiari yao wamemtolea Mungu wa Israeli akaaye Yerusalemu, na fedha yote na dhahabu utakayoona katika wilaya ya Babeli, pamoja na vitu watakavyotoa watu kwa hiari yao, na vitu vya makuhani walivyotoa kwa hiari yao, na kwa ajili ya nyumba ya Mungu wao iliyoko Yerusalemu. Kwa sababu hiyo ujitahidi kununua kwa fedha hiyo mafahali, kondoo waume, wana kondoo, pamoja na sadaka zao za unga na sadaka za kinywaji, nawe utazitoa Juu ya madhabahu ya nyumba ya Mungu wenu iliyoko Yerusalemu. Na neno lolote mtakaloona vema kulitenda wewe na ndugu zako kwa ile fedha na dhahabu itakayobaki, hilo litendeni kama apendavyo Mungu wenu. Na vile vyombo upewavyo kwa huduma ya nyumba ya Mungu wako virejezee mbele za Mungu wa Yerusalemu. Na chochote kitakachohitajiwa zaidi kwa ajili ya nyumba ya Mungu wako kitakachokupasa kutoa, kitoe katika nyumba ya hazina ya mfalme. My God. Na mimi, naam mimi mfalme Artashasta, nawapa amri wote wenye kutunza hazina walio ng'ambo ya mto, ya kwamba kila neno ambalo Ezra kuhani mwandishi wa Torati ya Mungu wa mbinguni atalitaka kwenu, na litendeke kwa bidii nyingi. My God. Hata kiasi cha talanta 100 za fedha na vipimo 100 vya ngano na bathi 100 za divai na bathi 100 za mafuta na chumvi, bila kuuliza kiasi chake. My God. Kila neno litakaloamuliwa na Mungu wa mbinguni na litendeke halisi kwa ajili ya nyumba ya Mungu wa mbinguni. Kwa nini itokee ghadhabu juu ya ufalme wa mfalme na wanawe? Tena towaarifuni ya kuwa katika habari ya makuhani na Walawi na waimbaji na mabawabu na Wanethini au watumishi wa nyumba ya Mungu, si halali kuwatoza kodi wala ada wala ushuru. Si kama kuna mtu ameelewa hapa. Tumesoma kitabu cha Ezra sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 24. Ngoja nianze kuonesha vitu kadha wa kadha ambavyo Mfalme Artashasta anaongea kuhusu Ezra. Jambo la kwanza, Ezra alipewa kazi aliyopewa Ezra ilikuwa ni kurudisha heshima ya hekalu la Mungu. Kwa hiyo hekalu la Mungu lisingeweza kurudishiwa heshima kama Ezra asingekuwa na kibali. Kwa hiyo Ezra alihitaji kuwa na kibali ili heshima ya madhabahu ya Mungu irejeshwe. Ukiona una assignment kubwa, ukiona una jukumu kubwa, ukiona una mambo mengi, ukiona una mambo makubwa ya kufanya, ujue kwa uhakika unahitaji kibali cha kipekee. Hawa watu wako Babeli, wako utumwani, lakini wamepata kibali mbele za mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaambiwa chochote wanachotaka kufanya wafanye, wanachotaka kununua, wanachohitaji, vingine watoe kwenye akiba, kwenye fedha, kwenye mali za ufalme, wachukue wafanye. Kwa hiyo utagundua wewe unateseka sio kwa sababu hakuna wa kukusaidia, ni kwa sababu hujafunuliwa kibali. Ezra anawabeba na Yerusalemu wote kwa kibali kilichokuwa nacho. Nisikize, unaona familia yako ni kama inakwama, ukoo wako hauendi, ya kwenu hayaendi, kwa sababu kibali kinapungua. Hauna kibali. Sasa Mungu akifungua kibali kwako utaona mambo ya ajabu. Unaona maandiko yanasema sadaka zitakazotolewa zitolewe, ziletwe kwenye nyumba na kwenye madhabahu ya Bwana. Anasema hata kuwalipisha kodi wasilipishwe. Jambo la ajabu sana. Ukisoma hapa mstari wa 22 anasema watakachohitaji neno lolote lile wapewe. Ezra atakachohitaji chochote kile apewe na watumishi bila kuulizwa ulizwa mara mbili. Hata kiasi cha fedha, hata kiasi cha ngano, hata kiasi cha vipimo 100 vya ngano, vipimo 100, anasema bathi 100 za mafuta, bathi 100 za divai, chumvi, bila kuuliza idadi. Chochote atakachohitaji Ezra apewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tena nasema wataarifuni watu wanaotoza ushuru, si halali kumtoza ushuru Ezra, wala mabawabu, wala waimbaji, wala watu wote waliokuwa na Ezra. Si Ezra anafutiwa kodi. Bwana asifiwe sana. Hatakiwi kulipishwa kodi, hatakiwi kulipishwa ushuru, hatakiwi kulipishwa ada. Ezra anafutiwa, kibali kikifunuliwa, maisha yanarahisishwa.
Usome hiyo kitabu cha Ezra hii sura ya 7 mstari wa 24 uone. Tena waalifuni ya kuwa katika habari ya makuhani na Walawi na waimbaji na mabawabu na Wanethini au watumishi wa nyumba ya Mungu, si halali kuwatoza kodi wala ada wala ushuru. Hawa watu neema imefunuliwa, kibali kimefunuliwa, hata ushuru hawaruhusiwi kutozwa. Hawaruhusiwi kutozwa hata ushuru. Hawaruhusiwi kutozwa hata ushuru. Nisikilize ndugu yangu, kuwa hai bila kibali ni kufa pia. Ukiwa hai na huna kibali ni sawasawa umekufa. Kuna aina kadhaa za vifo, na kifo kingine ni kifo cha kukosa kibali, because you will not move, hautaendelea. Kuna kifo cha mwili, kuna kifo cha roho, cha kiroho. Kifo cha kimwili unakufa kabisa. Kuna kifo cha kiroho unakuwa mzima lakini umekufa rohoni. Kuna kifo cha imani. Usipokuwa na imani, my friend, you are dead, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho mambo hayafanyiki kizee, mambo yanafanyika kwa imani. Hata wachawi na kuzidi imani, hata wachawi wanafanya uchawi kwa imani. Anasema nataka mtoto wa fulani asiendelee, na anaamini na inafanyika, mtoto wa fulani aendelee. Na kifo kingine, kifo cha kibali. Saa kibali hakipo, maisha pia hayapo. Maisha hayawezi kwenda kama hauna kibali. Unaona wale watu wenye kibali wanaepuka gharama zisizo za lazima. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye kibali wanaepuka gharama zisizokuwa za lazima. Watu wenye kibali wanapata neema za ajabu. Tazama jinsi ambavyo anaambiwa vitu vinakuja kwa Ezra, mali, vitu vingi kwenye madhabahu, nyumba ya Mungu inarudishiwa heshima, wafalme wa Babeli wanaanza kuiheshimu madhabahu ya Bwana, watumishi wa Mungu wanaheshimiwa, mabawabu wanaheshimiwa, wanethini wanaheshimiwa, waimbaji wanapata heshima kwa sababu kibali kimefunuliwa. Hakuna saa utapata heshima kama hujafunuliwa kibali. Kibali ni matokeo, heshima ni matokeo ya kibali ulichonacho. Heshima utakayoipata ni matokeo ya kibali ulichonacho. Kama kibali hakipo, heshima haipo. Kama kibali hakijafunuliwa, heshima haijafunuliwa. Kama kibali hakipo, heshima haipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia hata kwa habari ya Esther. Kuna saa Esther alipoteza kibali. Alipoteza kibali. Maandiko yanasema zilikuwa zimepita siku kama 30 hajawahi kuingia kwenye malango, kwenye nyumba ya mfalme. Na saa ikafika jinsi walipopoteza kibali, ikaonekana Esther pamoja na Wayahudi wote wanataka kufa. Mordekai na wanakufa, Wayahudi wote wanakufa. Wametangaziwa kuuawa. Wametangaziwa kuuawa. Hamani amesema wafe Wayahudi wote. Mpaka ameshaandaa fito za kuwaua, wanawadunga kama walikuwa na mpango wa dungo kwenye vijiti virefu kama mishikaki, halafu wauawe. Esther akafanya nini? Esther akaenda kumlilia Mungu kuita kibali. Akawaambia Israeli wote wafunge siku 3. Wakafunga zote, alafu Esther akaenda kwa mfalme. Wakati mfalme alikuwa ameshakataa Esther asiende. Wakati huo mfalme anataka kumuona Esther. Esther akaingia kwa mfalme, maandiko yanasema kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu. Esther akaingia kinyume cha utaratibu. Esther akaingia kinyume cha utaratibu. Kukosa kibali, ndugu yangu, ni kukosa mwendo. Kukosa kibali ni kukosa kuishi. Kukosa kibali ni uchungu mkubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Esther akaingia kinyume cha utaratibu. Mfalme alipomuona Esther akasahau kama alikuwa Esther akiwa kibali kimepotea. Mfalme akamwambia, akaona mwanamke amependeza, akaona akasema, wewe malkia mama, hata kama ukitaka nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Sikize, milango itaanza kufunguka saa kibali kikifunguka. Milango itaanza kufunuliwa saa kibali kikifunuliwa. Milango itaanza kuonekana saa kibali kitakapoonekana. Nisikilize, ukikosa kibali utafanya kitu cha maana lakini utakosolewa. My friend, unaweza kufanya jambo zuri, jambo la maana, jambo la busara, lakini ukakosolewa simply because hauna kibali. Kibali kiondoka, maisha yako yameondoka. Haleluya. Ukitaka kupima kibali chako ulicho nacho, pima namna gani watu pia wanajitoa kwako.
Namna gani watu wako tayari kujitoa kwako, kukusaidia, kukusupport, kukuinua. Na hakikisha ukipata watu wanaojitoa kwako, usipoteze nafasi ya kuaminiwa ambayo Mungu amekupatia. Nimefundisha hili somo miaka kadhaa iliyopita. Mungu anapokupa nafasi ya kuaminiwa, usipoteze nafasi ya kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kibali kikifunuliwa na maisha ya mtu yanafunuka na yanaanza. Kuna watu jinsi walivyo, maisha yao hayajaanza kudhihirishwa kwa namna ya ukuu ambao Mungu anataka wawe, kwa sababu bado hawana kibali, kwa sababu bado hawana kibali. Lakini kwa maelekezo ya Mungu, Mungu amenipatia maelekezo ya kukufundisha. Mungu amenipatia maelekezo ya kukufundisha kuhusu kibali cha kiungu, na kwa rehema za Bwana, Bwana atafunua kibali chake kwako.
Amen.
Bwana atafunua kibali chake kwako.
Amen.
Bwana atafunua kibali chake kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji, ukikosa kibali, washirika watakuwa wanabarikiwa kanisani kwako, wanaenda kutoa fungu la kumi makanisa mengine. Watakuwa wanasikiliza injili kwako, wanatoa sadaka kwa wachungaji wengine. Ukikosa kibali, umekosa maisha. Ukikosa kibali, umekosa mwendo. Ukikosa kibali, umekosa mwendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kibali kifunuliwa, utapata neema, utakubalika hata kwa wafalme, hata kwa wakuu, hata kwa wenye nguvu. Tunaona Ezra, yeye ni mtumishi wa Mungu na ni mwandishi wa sheria na Torati. Nisikilize, hakuna watu waliokuwa wapendwi kama watu waandishi na watu wanaozungumza kuhusu sheria na Torati ya Mungu. Huyo alikuwa amekamata sheria ya Musa na anaiandika, hapindishi neno, lakini kibali kikafunuliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kibali kikafunuliwa, kibali kikafunuliwa, mfalme na taifa zima, kibali kimefunuliwa kwa ajili ya Yerusalemu. Wanaambiwa nendeni mnakotaka kwenda, kwa nini msitaka kufanya, kwa nini msitaka kupokea, mnachotaka chote kile mpe. Kibali kikifunuliwa, maisha yako yanakuwa yamefunguliwa. Kwa sababu siku ya leo ni siku ya kwanza na ni utangulizi wa somo hili, nataka tuombe kwa pamoja. Nataka tuombe kibali cha Mungu kifunuliwe kwetu, na watu wote walioko mahali hapo pale walipo, watoto walioko mahali hapa, nataka kwa pamoja twende mbele za Bwana kukiita kibali chake kifunuliwe kwetu, kukiita kibali chake kifunuliwe kwetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kukiita kibali cha Bwana kifunuliwe kwetu. Siku leo nitaishia hapo tu kwenye kufundisha, lakini tutakuwa na somo hili na ninaamini na nina uhakika baada ya somo hili maisha ya mtu yanakwenda kubadilika. Baada ya somo hili future ya mtu inakwenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Funika macho wewe, funika macho wote pale ulipo, twende mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike leo kwenye kitabu cha uzima.
Leo,
Kuanzia leo nimeokoka na nimesamehewa, nimeokoka na nimesamehewa.
leo, nisamehewa.
Asante Yesu kwa kifo chako, asante Yesu kwa utakatifu wako, asante Yesu kwa nguvu yako, nguvu ya jina lako, nguvu ya neno lako na nguvu ya damu yako.
Asante Yesu chako, Yesu mtakatifu wako, asante Yesu kwa jina lako, kwa neno lako, kwa damu yako, ninakutukuza, shukuru, ninakubariki.
Ninakutukuza, ninakushukuru, ninakubariki. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, katika jina la Yesu Kristo.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Tuende mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, wakati huu na masaa na malango ya masaa haya, ninaleta watu wako mbele zako, naleta kanisa lako mbele zako, naleta uzao wa Shilloh Prayer Center Church mbele zako, naleta huduma mbele zako, naleta maisha yao mbele zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeyote aliyeibiwa kibali kirejeshwe, kibali kirejeshwe kwa jina la Yesu. Tunaita kibali chako e Bwana, kwa rehema zako Bwana Yesu, wapatie watu wako kibali chako. Tunaomba kibali kwa ajili ya maisha yetu, tunaomba kibali kwa ajili ya maisha yetu. Ninaomba kibali kwa huduma zao, ninaomba kibali kwenye future zao, Ninaomba kibali kwenye masomo yao, ninaomba kibali kwenye kazi zao, ninaomba kibali kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Tunaita kibali cha Bwana, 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 tunaita kibali cha Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaita kibali, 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 tunaita kibali cha Bwana, tunaita kibali cha Bwana, tunaita neema ya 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 Bwana, tunaita kibali cha Bwana, tunaita kibali cha Bwana kwa rehema zako Bwana, kwa neema yako Bwana, kibali chako Yesu kifunuliwe kwa watu wako, kibali chako Yesu kifunuliwe kwa watu wako. Maana Bwana tumejua kama hatuna kibali hatuna maisha. Maana Bwana tumejua kama hatuna kibali hatujaanza kuishi. Nami kwa jina la Yesu tunatangaza kibali, tunaandika kibali kwa herufi kubwa za wino wa damu ya Yesu Kristo kwenye maisha
Yetu, kwenye kesho zetu, kwenye huduma zetu, kwenye maisha yetu, tunaandika kibali. Ninaandika kibali, ninaandika kibali kwa wino wa damu ya Yesu, ninaandika kibali kwa wino wa damu ya Yesu, ninaandika kibali kwa wino wa damu ya Yesu kwenye maisha yangu, ninaandika kibali kwenye maisha yetu, tunaandika kibali kwa wino wa damu ya Yesu, tunaandika kibali, tunaandika kibali, tunaandika kibali, tunaandika kibali, tunaandika kibali, tunaandika kibali kwa wino wa damu ya Yesu, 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 kwa wino wa damu ya Yesu. Hizo roho za giza, roho za kutokubalika, roho za kukataliwa, kwa jina la Yesu, the spirit of rejection, kwa jina la Yesu ninaziangusha, ninazibomoa, ninazipasua, ninazivunja, ninaziharibu, ninaziseta, ninazikanyaga, ninazipasua, naziteketeza, ninazichoma, ninazichoma, ninaziharibu, ninazipasua, ninaziangusha, ninazivunja, ninazibomoa, ninaziangamiza, ninaziseta, ninaziharibu, ninazilaani kila roho za giza, mipango yote ya giza, hila za kuzimu, mipango shetani, hila za mwovu, nguvu za giza, mikatale yao, mikataba yao, uchawi wao, ushetani wao, mikataba yao, mikatale yao, nguvu za giza, nguvu za shetani, uovu wote wa kila aina, kwa jina la Yesu nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, roho zote za kukubali, za kutokubalika, kwa jina la Yesu, walioibiwa kibali, kirejeshe mara saba, kirejeshe mara saba, kirejesho tena. E Bwana wa Bwana, katika mfululizo huu wa masomo ya kibali, tunaita kibali Bwana, tunaita kibali Bwana, tunaita kibali Bwana. Kibali chako kitufunike, kibali chako kitufunike, kibali chako kitufunike, kibali chako kitufunike, kibali chako Bwana Yesu kitufunike siku ya leo, kibali chako Bwana Yesu kitufunike siku ya leo. Ruko sayanto ripo sayanto rianto reke sika taya mahanto ripo yanto robokoya riba yanto robosika yanto ribi yanto sobokarianto ripa yanto robokoribahanto seketia mahanto roboshaka seketia mahanto robokia seketia mahanto robokoya seketia mahanto roboshikataya. Baba, funua kibali chako kwetu Yesu, funua kibali chako kwetu, neema yako ifunuliwe kwetu, nguvu yako ifunuliwe kwetu, uwezo wako ufunuliwe kwetu, neema yako ifunuliwe kwetu. Tufunulie kibali chako Yesu Kristo, tufunulie kibali chako Bwana, kitufunike siku ya leo, kifunike madhabahu, kifunike huduma, kifunike maisha yetu, kifunike Shilloh Prayer Center Church, kifunike uzao wote wa Shilo. Funua kibali chako Bwana, funua kibali chako Bwana, funua kibali chako Bwana, funua kibali chako Bwana. Ninakuombea kibali popote pale ulipo, ninakuombea kibali popote pale ulipo, ninakuombea kibali popote pale ulipo, ninakuombea kibali popote pale ulipo. Kibali cha Mungu, kibali cha Mungu, kibali kikufunike, kibali kikufunike, kibali kikufunike, kibali kikufunike, kibali kikufunike kwa jina la Yesu, kibali kikufunike kwa jina la Yesu, kibali kikufunike kwa jina la Yesu, neema ikufunike kwa jina la Yesu, neema ikufunike kwa jina la Yesu, rehema zikufunike kwa jina la Yesu, kibali kikuatamie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Father, I thank you for the power of your name, the power of your blood, the power of your name and the power of your word. Asante kwa sababu Bwana unafunua kibali kwa watu wako. Asante kwa sababu Bwana watu wako wanafunikwa na kibali chako. Asante kwa sababu Bwana watu wako wanafunikwa na kibali chako tangu sasa, katika jina la Yesu. Kama Bwana ulivyofunua kibali kwa Ezra akakubalika na wafalme na taifa zima, ndivyo kafunua kibali kwetu. Kama ambavyo ulifunua kibali kwa Esther akakubalika mbele za macho mfalme, yeye na ndugu zake pamoja na mjomba wake wakapona, kafunua kibali kwetu.
Katika siku zote unazojifunza kuhusu roho ya kibali na kuhusu kibali cha kiungu, ukafunue kibali cha kiungu kwetu. Asante kwa sababu maelekezo ya neno hili ambalo Bwana umekusudia kwa wakati. Najua kuna watu Bwana unakwenda kuwahudumia kwa wakati katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja mahali hapa. Asante kwa sababu ya neema na rehema zako nyingi. Asante kwa sababu ya pale ambapo Mungu anakwenda kuwapeleka. Asante kwa sababu ya ile elimu kile ambayo Bwana umetupatia. Utukuzwe, ubarikiwe na uinuliwe kwa uaminifu na uwezo wako. Katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi ya uhai aseme amen.
Amen.
Mungu akubariki. Majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel wa Shilloh Prayer Center Church. Kwa neema ya Bwana tumekuwa na somo zuri, na hii ni sehemu ya kwanza, bado tunaendelea mpaka Bwana akupe kibali.
Amen.
Katika jina la Yesu ninakuaga. Neema ya Mungu ifunike, damu Yesu ufunike, na nguvu za Mungu ziwe na wewe. Shalom.